Subscribe Movich TV, Soka Field na Movich. Jifunze soka kwa vitendo.
Yes, hawa ni Asas wakiwa wanaweka mashambulizi nao, wako watatu nyuma, wawili katikati, wanakuwa watano, then wanne na kumalizia katika phase yao ya mwisho kule umaliziaji kama unavyoona. Umeona hawa hapo watatu, then kuna viungo wao wawili ambao kazi yao kuwalinda defense ya Asas, na yule pale namba 5 na yule namba 20. Umeona asipokuwa na mpira namna ambavyo wanatengeneza wing, lakini wanabadilika, wanaenda katika mfumo mwingine wa mabeki wanne, 1 2 3, wengine wanne huyo hapo, wawili wanakuwa hapo katikati, ina maana inakuwa 4 2 3 1. Yes, hii ni Soka Field na Movich, usisahau kusubscribe pale YouTube. Umeona? Wanakuwa wanne wapo, wawili katikati. Haya. Kwa nini wanatumia hivi? Kwa sababu wanatengeneza kuwa wingi katikati, kama unavyoona wako wengi katikati, compact, yani wanashindwa kuacha mianya ya kupitisha pasi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya Yanga kuwatanua kwa kutumia fullback wa Yanga au kwa winga wa Yanga, yani mpira huo unapitia pembeni, then ili kuweza kupata space, kwa sababu katikati kama unavyoona wako wengi sana. Sasa wanakuwa wengi, wanakuwa wako wengi kama unavyoona, chini ya wapo watatu wa chini hawapo, then viungo hao wawili hawapo, hawaachani sana, ni double pivot. Umeona namba 5 hapo na namba 20 hawapo, umeona, then wanne wa mbele, ina maana wanacheza katika mfumo wa wing back, yani wanakuwa yes. Yes bana, hii ni Soka Field na Movich, tunajifunza kwa vitendo. Sasa Yanga nyuma tuko watu watatu kama unavyoona, Mkude, Mwamnyeto pamoja na Baka. Then kuna wanne wa katikati kama unavyoona, huyu hapo Shua Boy, kuna Azizi, kule kuna Kibabage na huku kuna Kibwana. Then kuna wawili ambao wanasogea mbele ambaye ni Maxi pamoja na Morocco. Then Fizz Konkon anakuwa akasimama mbele. Ama hapo ndipo ambapo tunaanzisha mashambulizi kwa kwenda mbele kuanzia robo tatu yetu ya kwanza ambayo ni build up, kuanzisha mashambulizi, robo tatu ya katikati, then na eneo la mwisho la umaliziaji, kwamba eneo la katikati pale ambapo tunapokea mashambulizi tunatengeneza na kupeleka mbele. Then tunaendelea na, kwa hiyo hii ni Soka Field na Movich, jifunze kwa vitendo. Umeona tunakaa katika shape yetu tena hii hapo kama unavyoona tuko tunakuwa watatu, wanne, wawili, then mmoja. Kwa ukisikia katika tathmini nasema katika mfumo huo ujue watatu wanakaaje kama unavyoona. Umeona wanne hapo mbele yao, then wawili na mmoja.